Ameongea sana kuhusiana na wengine kupandishwa vyeo, wewe umebaki hapa miaka nenda miaka rudi.
Kuchosha.
Inachosha sana.
Unajua kitu kigumu kwa mwanadamu ni kungoja, kusubiri.
Kusubiri, ndio.
Especially kama unasubiri lakini hujui unasubiri mpaka lini na unasubiri ukifanya nini.
Mpaka lini? Hey.
It is so tiring and hey,
I tell you. Lakini anasema ombi langu Bwana unikumbuke.
unikumbuke.
Bwana unikumbuke.
Lakini unajua uzuri wa Mungu ni nini?
Ehe.
Ukisikia Biblia inasema kwamba atarejesha miaka yote, vitu vyote vilioliwa na nzige, Mungu anajua jinsi ya kurudisha, kuredeem time.
Ili na nzige, ndio.
And how does he redeem time?
Amen. Ehe.
He makes sure the things that has taken people 70 years to achieve, he gives you even in a week.
Amen. Nimepokea.
And he causes you to forget all the pain that you went through.
Oh. Hallelujah. Hallelujah.
And he causes you to recover in that time.
Amen.
You recover everything, even the things that are beyond your explanation, mpaka unashindwa kusema huyu ni mimi.
Yes.
Do you know what he does? He does things that wewe mwenyewe utashindwa kuweka kidole kusema ni mimi. Itabidi tu upatie Mungu tu kusema tu, no, this has been the hand of the Lord.
Yes. Yes. Kwa hivyo mtu ambaye anahisi ni kana kwamba amekuwa stagnant for too long, mambo yako hayasongi, kuna Mungu ambaye one advantage ambao Mwenyezi Mungu ametupatia kama believers ni kwamba he can restore and restore and restitute.
Yes. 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 Actually, ana restore na ana restitute. Unajua restoration is just about being given back what you lost.
Yes.
But restitution ni ile inakuja na faida na bonus na recompensation.
Hi. Hi.
Hizo zote. That is what God is able to do.
Yai. Amen.
And one thing about God is that the more he allows you to wait, the better the gift that comes.
Hallelujah.
Kuna mama alikuwa anaitwa Hana.
Hey. Yes.
Hana Mungu aliacha akachelewa kiasi. Akachelewa kiasi ya kwamba aliruhusu maadui wakamchekelea, wakaongea mambo mengi juu yake, na hakukufa moyo. Na sijasikia hata siku moja alitusi huyo mke mwenza ama nini, hapana.
Yes, yes, by the way.
Wakati wa kungojea ni wakati wa pia wewe kugrow na kupruniwa na kutunzwa.
I love that. I love that.
And you know, both pruning and cutting are the same. Maana zote ni kukata.
Unakata, unatoa, ehe.
Unakata. And what does John 15 say?
Yes.
Kila mti unaozaa unapruniwa ili uzae zaidi.
Ndio.
Mti usiozaa unakatwa ukauke uchomwe.
Yes.
Both of them, pruning and cutting, is the same. But what matters is the reason, the purpose for cutting. Are you being cut kuzaa zaidi ama unakatwa utupwe nje ukauke?
Napenda hiyo.
Alafu sasa the way you nurture ile pruning matters, because usipo nurture hiyo kidonda vizuri, infection itaanzia mahali pale.
Yes. Yes.
So when the Lord is working on you, making you a better you, stop complaining and asking yourself why others are not going through the same.
Yes.
Because it's you the Lord is up interested in.
Interested. Ndio, ndio.
Na wakati itaanza kukuja, hata ita hao wengine, ni wewe bado tu utaitwa.